男の方は
Basi mtazamaji, wakati wanaendelea kupiga piga story pale, mtoto wa kike akawa anaendelea tu kusikiliza maelekezo.
本当に何もなかった。奥様、昔から人には
Huyu sekretari inaonekana kuna mambo mengi sana ambayo anayafahamu kuhusiana basi na bosi wake.
いくらたちだけでは寂しすぎますわ。
Sasa nasema natamani basi wewe pamoja na bosi mje kupata watoto wazuri jamani, ikiwezekana mpate hata mapacha.
なに
Yaani siku hiyo nitakuwa na furaha kweli.
何なんですか？
Sasa binti akasema, mbona kama kuna vitu vingi unajua halafu uniambii wewe?
が
Basi unaona anakasirika kweli kweli.
飲みすぎないでね。
まだ。
Lakini kule ndani basi huyo bosi mwenyewe alikuwa na binti moja mrembo sana hapo pembeni.
この人誰？
ん？あいつ。
Huyo mdada basi aliyevaa nguo nyeusi anaitwa Shirata, ni President Shirata. Aliona kuna binti moja pale nje ambaye ndio Chiwa. Sasa akauliza, vipi yule binti unamfahamu? Basi ilibidi Hokuto kumueleza wazi.
かわいい。
Akamwambia yule ndio mke wangu bwana.
あんな子に社長夫人が
Basi Shirata akasema, hakika una bahati sana.
仕方ないわ。
Naona umeamua kuchagua binti wa kawaida kabisa.
ああ見えて意外と。
Akamwambia kawaida tu.
うーん。
Sasa inaonekana huyu dada ni kama vile hakulipokea hilo jambo vizuri.
近いうち正式に発
Au labda pengine kuna kitu nataka kuniambia nini? Hatimaye basi alipita mtu mmoja akapitisha kinywaji pale. Kama kawaida burudani ikawa tu inaendelea.
開発のお話をしていたところなんです。
Basi alikuja mtu mmoja akauliza, jamani, kikao chenu labda pengine ni kikao kitakachochukua muda
にお願いします。
ではまた後ほど。
zaidi. Basi ikabidi waagane. Hii ni kutokana basi na kwamba Mr. Hokuto alikuwa na ratiba nyingi sana za kazi. Lakini ndio sasa unaona wakati basi alipoondoka Mr. Hokuto, huyu President Shirata, huyu bibie, inaonekana kile kitu kilimuuma sana kujua basi kwamba Mr. Hokuto ana demu wake.
おかえりなさい。
Basi binti aliwahi nyumbani mapema,
来てたよな。
行った。
akarudi basi kupika chakula kizuri kwa ajili ya mwanaume wake.
ねえ、なんでどこに行っても相馬さんがいるの？
Hebu niambie, ni kwa nini basi huyu sekretari wako kila mahala ukienda na yeye yupo?
だからしょうがないだろ。
Sasa si ni sekretari wangu, wewe ulitaka awe wapi?
どういう意味だよ。
Au wewe ulikuwa una maana gani kuniuliza hivyo?
奥様って呼ばせるのやめ。
Halafu hebu mwambie bwana, mimi sipendi aniitage miss. Kwa nini kila mara ananiitaita miss?
だよ。
Ah, kitu gani tena unaniambia bwana?
こと知ってますよみたいな。もしかしたら。
Mimi sijui kitu chochote kuhusiana na wewe, lakini yeye kila wakati akikaa na mimi ni kama anakufahamu sana.
いつがいくつだか知ってんのか？
え？
Hivi unajua hata background yake huyu mtu?
55？
Ana miaka 55. Ana miaka 55?
だよ。
Ndio hivyo sasa, nakwambia ana umri sawa tu na mama yangu kabisa.
として北斗。
Labda pengine nitajuaje na wewe unapenda watu wenye umri mkubwa?
くれよ。
Hebu nipumzishe bwana.
あ、私あなたのこと何も知らないんだから。
Mimi imenichosha kwa sababu sijui chochote kuhusiana na wewe.
って、何す。
Sasa unafanya nini wewe?
意味じゃないんだよ、バ
Mimi sikuwa na maana hiyo. Wewe mpumbavu nini? Basi binti alikuwa amekasirika sana. Inaonekana wazi kwamba basi mara kwa mara jamaa hampi attention kabisa. Binti alitamani kumjua kijana vizuri. Ni swala tu la kijana kuketi naye na kuzungumza naye, amweleze mimi ni fulani, mama yangu ni fulani, basi na kwa nini sipatani na baba yangu na mambo kama hayo. Basi mtoto wa kike ilibidi kuondoka ule usiku akarudi nyumbani kwake.
ジロちゃんに帰ってきて片付けて
Basi anamwambia baba, yani umechafua namna hii?
してたん
Mzee wake anasema mimi nilikuwa najua tu utakuja kusafisha.
だって思って。
Hata hivyo nilikuwa labda saizi najua uko na mume wako mnapeana lavi davi. Hebu niambie tatizo ni nini binti yangu?
じゃないよ。
Wewe unafikiria baba ni kitu rahisi kama unavyoona?
シュートさんと
Lakini si nyinyi mnaishi pamoja.
なってるけど敵みたい
Mama yake alishafariki baba na amezungukwa na maadui kadha wa kadha. Mimi naingia chumbani kula, basi binti akaenda kuchukua chakula.
ばっかり食べてたら病
Yaani baba umeshinda ukila haya mapopcorn tu.
だよ、お父さん。
Yani nakwambia baba yako hizo zinanipa nguvu kweli kweli.
気だ からね。
Nani amesema zinakupa nguvu? Mimi sina akiba yoyote, ukianza kuumwa hapa masukari. Basi binti
お父さんは
akiwa anaongea mzee wake akamwambia, hebu nikuulize, labda hajakwambia, labda anataka kunikaribisha.
の部屋とかないのかな。
Najua huko kwake ni pazuri sana, pengine atanitengea kachumba kangu, si ndio?
ないよ。DK のマンションだもん。
Ndiyo, ni ukweli, ana nyumba kubwa sana, ni mansion kabisa.
勝手なこと言う。
Afu baba, acha kufikiria basi mambo kama hayo.
向こうにあるんだから。
え、え、え。
Ndugu zake kila mahali wanamfuatilia. Kwa nini unasema hivyo? Ndio hivyo baba.
貧乏で。
Mimi kwanza ni mtu maskini, kapuku tu, sasa naolewa na mtu tajiri.
ってもらって
いや、そうないでよ。
Kumbuka hilo ninalokuambia. Sasa kuna ubaya gani lakini mtoto wangu?
旦那さんが一目惚れし決まって。
Wewe ni mrembo na una kila kitu ambacho bwana wako atakuwa alikipenda kwako.
そういえば、向こうなあ、お母さ
Aya basi nimekuelewa. Bado sijakutana na familia yake mpaka sasa. Kwa hiyo mama yake alishafariki, si ndio?
る らしい。
Ndio hivyo, na baba yake amelazwa hospitali.
ん、お見舞いに行か
Sasa itakuwa vizuri mwanangu tukienda kumtembelea.
そういうもんでしょ。
Wewe mwenyewe unaonaje? Twende tukamtembelee.
ご挨拶して、この人を産んでくれて。
Inapofika wakati kama huu, basi mzazi anatakiwa kumtembelea mzazi mwenzie.
でしょ。
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri tufanye hivyo kabla ya siku ya harusi yenu.
だね。
Nafikiri hilo ni jambo zuri baba.
たまにはいいこと言う。
Haya basi nitaangalia cha kufanya.
さんももうちょっと感謝してほしいんだよね。チワちゃんのだ
Baba yako hakika anafurahishwa sana pale utakapoolewa, na hakika mtanitengea kachumba kazuri na mimi nipate kula hilo
では言わここに。
そこに落ち着く。
bata. Basi binti akamalizia, anajua tu baba lazima ungeongea vitu kama hivyo. Sasa akakumbuka wakati ambapo Mr. Hokuto alisema kwamba,
何の病気です？
yani ilikuwa ni kama vile haelewi kwamba basi baba yake alikuwa ni mgonjwa hospitali, na alipouliza pale mbele ya ndugu zake kwamba baba anaugua, anaugua kitu gani? Basi binti asubuhi yake aliamkia katika kituo cha afya. Ehe, basi kuna hospitali moja ni kubwa sana kama vile hospitali ya taifa ya Muhimbili, pakubwa kwelikweli. Akawa amekwenda kumtembelea baba yake na Mr. Hokuto. Basi ndio hivyo mtazamaji, mzee naye alikuwa yuko macho akisoma soma magazeti yake.
北
Binti akaingia akajieleza, wewe ndio baba yake na Hokuto?
斗さんの妻になります。
Mimi nataraji kuwa mkewe rasmi, naitwa Chiwa.
あなたがですか。
Ah, kumbe ndio wewe. Sasa nimeelewa.
話は聞いていました。
Nimesikia mambo kadhaa kutoka kwa mzee wangu.
ご挨拶が遅れ。
Unisamehe sana kwamba nimekawia kuja kukusalimia.
気難しい男だから。
Bila shaka utakuwa unapata tabu sana. Mwanangu ni mtu kidogo na mambo mengi.
え、
Vipi, hajakupa wakati mgumu? Basi binti akajibu akasema hapana.
無理することはないんですよ。
Lakini huhitaji hata kujilazimisha binti yangu.
私もあいつには
Mzee akaanza kusema, unajua hata na mimi pia ninajua kwamba nimekuwa nikimweka katika wakati mgumu sana kijana wangu.
大根
ずっとお会いになって
Labda na wewe umekumbana na adha ya kutokuonana naye kila wakati. Mzee akasema ndio. Sasa akamalizia, lakini
いつをあんな風にしたのは、
nafikiri mimi ndio niliyemfanya akawa kama vile. Labda ingekuwa si mimi kumfanya hivyo, basi pengine mambo ingekuwa tofauti.
一人でもやってい
Na yeye ndio mrithi wa kila kitu kwa sasa.
しく育てたんです。
Amekuwa basi akitembea katika njia zake anazoziamini.
それがいけなかったのかもしれません。
Nafikiri haikufaa kufanya yale niliyoyafanya.
しまって。
Imemfanya abadilike sana. Amekuwa mtu wa tofauti kabisa. Basi mzee akawa anacheka tu. Anasema, lakini binti yangu nimefurahi sana kukuona.
あなたという人が見つかったんです。
Kuona mwanangu amepata binti wa sampuli yako, sasa naanza kuelewa.
そんなんじゃない。
Hapana, lakini si kitu kama hicho. Basi mzee alielewa. Sasa binti kuna vitu vingi bado hajaelewa. Kwa hiyo basi mzee hakusema sana. Haya basi, tunakuja upande wa pili mtazamaji, tunampata sasa President Hokuto.
です。
Akasema, jamani, mimi ndio niliteuliwa kugombea nafasi ya kuwa president wa kampuni hii.
もは
Sasa leo kwa mara ya kwanza nikiwa pamoja na nyinyi, nina mambo mengi ambayo nataka niwaambie.
の振るわなかました。
Nimeshasema vile ambavyo basi mimi binafsi nimefaulu au kufanikiwa katika mambo yangu mbalimbali.
見うま無駄な部
Sasa nikisema nianze kuorodhesha ni mambo mengi sana, lakini mimi ni mtu mwenye uwezo wa kuwaongoza.
無駄な部署
Basi kuna watu ambao unakuta ni maveterani, walikuwa katika hii kampuni kwa miaka mingi, hawakuwahi kubahatika kupata nafasi hata ya kugombea kuwa kama president wa kampuni.
せる
Kwa hiyo wengine walikuwa wanaona uchu. Kijana akasema, nimesikia kuna mambo mengi yaliyojitokeza katika miaka ya nyuma, na mimi basi ninapanga kuhakikisha vitu vyote vitakaa katika mstari. Basi wazee wakatazamana, wakaanza kuminyana maneno chini kwa chini.
息子だ。ポットでの赤面
Akasema, najua hata na nyinyi pia wengi wenu mlioko hapa, baba zenu ndio walikuwa kama president, wote mmejikuta mko katika nafasi za juu bila kujua hata basi kampuni hii ilipitia katika mazingira gani au ni kitu gani kinachoendelea.
の ことをト ップになった。だからあなた方からの情
Kwa hiyo wote ni kama tunakaribiana kufanana.
に関しては
Mimi nimewekwa katika nafasi hii Na ninachojua ni kwamba nina uwezo wa kufanya kila kitu kikawa sawa. Sintamhurumia mtu yeyote atakayekiuka utaratibu au wale ambao basi ni wabadhirifu wa pesa. Sasa kuna mtu mmoja pale utaona alikuwa anamtazama kikorofi sana bwana mdogo.
方々一人
Akasema natumai kila mmoja basi aliyeko hapa yuko tayari kupokea changamoto mpya. Hivyo ndivyo ambavyo basi kikao kilikwenda, mtazamaji. Lakini basi baada ya yote tunakuja sasa hapa ni katika eneo la makaburi, na basi binti alifunga safari kuja kumsalimu au basi kutoa heshima zake kwenye kaburi la mama wa mpenzi wake, yani Mr. Hokuto. Akiwa hapo kidogo akatokea basi yule sekretari Souma, akamwambia naona nao umekuja. Sasa wakasalimiana kwanza.
に結婚のご報告、素晴らしい。
Akaanza kumwambia naona umetumia njia ya hekima sana kuja japo kumuona mama.
しいことしようと思って。
Lakini sasa nafikiri president hataki kabisa mimi nijue chochote kuhusiana na
お洗濯。
た めの会社はどうされたんですか？
familia yake. Basi yule bibi akamuuliza, lakini kwani leo wewe si unatakiwa uwe kazini?
そこまでしてくださるのは素晴らしいお心がけですが、
Sekretari akamwambia naona kwa namna moja au nyingine unajitahidi sana kujua mambo mengi.
社長には申し上げ
Unajua president hakufurahi wewe kwenda kumsalimia baba yake hospitali.
の場所、お尋ねになられたそうですね。
夫の父親の見舞いに行く。
Ndio sasa binti akamuuliza, ina maana jamani mimi siruhusiwi hata kwenda kumuona mgonjwa tu hospitali? Sasa akasema unajua mpenzi wako hajui chochote kuhusiana na hicho ulichofanya.
それ。
Sasa akauliza, kwani unamaanisha nini?
社 長のお気持ちを察した上でのご忠告。
Mimi sina uhakika kama hiki kitu kitapokelewa vizuri.
ました。私とずっ
Hebu subiri kidogo. Kwa nini anaanza kupata yani hisia fulani hivi mbaya kwamba wewe sasa unaingilia utaratibu wa mambo yangu binafsi mimi na mpenzi wangu?
もちろん。ああ、もうかれこれ何年のお付き合いになるかしら。
Nafikiri wewe ndo hauelewi kwamba mimi pamoja na bosi tumekuwa karibu kwa miaka mingapi.
とか
Binti akatoa ile simu akamwambia mrudishie simu yake.
悪いんで。
Sitaki hata tena kuzoeana naye.
お 夕食を作りに帰られます。
Hakikisha leo unarudi mapema nyumbani, nenda kampikie chakula anachokipenda.
社長のお好きなもの
Nitakutumia kupitia barua pepe kile chakula ambacho yeye hupenda kula.
差し上げます。
Hakikisha utamtengenezea mapema eh?
予的。
Basi baada ya hapo akaondoka zake. Binti alibaki peke yake, hajui cha kufanya. Sasa leo yule kijana mgeni Yagami anakuja kutazama basi ile kalenda inaonyesha kwamba basi siku inayofuata binti Chiwa atakuwa off, atakuwa na mapumziko. Basi alitengeneza chakula kizuri akaenda mpaka nyumbani kwao.
ああ、
Kufika pale mzee naye kumbe alikuwa ametoka ndo anarudi.
八神優と言います。
Baba, mimi nafanya kazi na Chiwa.
あいつ帰ってくるかな。
Je, nimemkuta nyumbani? Ah, hapana, hapana, hayupo.
おと
Lakini mimi ni baba yake.
何？
Hiki ni kitu gani?
ああ、
家で作ってき
Hapa kuna chakula kidogo, nimemletea chakula kizuri.
で、
Hebu nione, hebu nione, hebu nione.
ロールキャベツ。
Hii ni cabbage kidogo.
りがとう、あれ。
Ah, hii safi sana kijana, safi sana. Sasa si unajua tena mzee hapo wanaukata, wanakulaga mlo mmoja tu. Wakati huo binti hayuko pale nyumbani, yuko kwa mwanaume wake.
頭だ。よくわかったな。
Aise, hiki ndo chakula ambacho mimi napenda sana. Vipi, umetengeneza wewe mwenyewe? Binti akasema ndio.
くて。
Lakini hata hivyo si kwamba eti najua kukitengeneza au nimeweza kukitengeneza mwenyewe.
太鼓
Haya ni maelekezo ambayo nimepatiwa na sekretari wako.
はお前のま
Akamwambia wala usijali. Mimi nakupenda wewe jinsi ulivyo, si kwa sababu utanifanyia kitu fulani. Basi waliingia mezani wakapiga sala namna hiyo. Ni wakati sasa wa kupiga msosi. Unaweza kuona mtazamaji, matajiri hawaishi kama ambavyo basi watu wa hali ya chini wanaishi. Matajiri huwa hawana hata muda wa kufaidi vitu walivyo navyo. Kukaa eti kwenye sofa la milioni 5, akae pale atizame kipindi cha televisheni, sijui mchezo unaendelea episodi inayofuata. Wao wananunua tu, lakini muda wote wako busy kwenye kazi. Imagine huyu jamaa amekuja ameketi hapo, anakula chakula, hata kubadilisha nguo au kuoga bado hajaoga. Na akitoka hapo ataanza kufanya tena viporo viporo fulani vya ofisini. Kwa hiyo muda wote wako busy tu.
日はここはお前に
Sasa akaanza kumwambia, hebu nikuulize, unajua nimegundua kwamba wewe ni mtu unayejali sana. Basi binti alivyosikia vile alifurahi sana. Hii ndio aina ya chakula ambacho jamaa huwa anapenda sana.
よく
Akasema kwa kweli napenda sana ikipikwa namna hii, afu ikawa na supu kidogo kama hivi ulivyofanya, basi mimi ndo na enjoy.
じゃあ私も今度作ってみようか。
Basi nitajitahidi pia wakati mwingine nikupikie kitu kama hiki. Ndipo sasa pale mezani binti akiwa anatabasamu namna hiyo, pembeni pale akaona picha ya mama yake.
な んだったんだよ。
Akamwambia bila shaka basi ulikuwa na mama mmoja mzuri.
美味しそうだけど。
Na najua kama basi wewe utakuwa ulilelewa huko peke yako peke yako.
Ndio maana basi niko tayari, nitakuwa pamoja na wewe siku zote, nihakikishe kwamba utakuwa na furaha. Akamwambia hata hivyo leo nilitembelea baba yako kule hospitali
北斗のこと心配してたよ。
na ana wasiwasi sana kuhusiana na wewe, maana yake hamjawasiliana muda.
父に会ったのか。
Ulienda kumtembelea baba yangu?
よ。
よ なって言った。
Akasema ndio. Si nishakwambia wewe uachane na mambo yangu kabisa.
気にする前に。
Lakini jamani, nilitaka angalau hata kwenda kumuona baba yako kabla hatujafunga ndoa.
方がいいよ。
俺はあの男
Nani amesema kwamba unaruhusiwa kwenda kumuona?
親子。
Kwa nini sasa nisiende kumuona?
だよ。
Yule si kama baba tu kama unavyofikiria wewe. Mimi na yeye hatuna mahusiano yoyote kawaida. Mchizi sasa akawa kama amekasirika, hakupenda kabisa iko ambacho amesikia.
話は終わりだ。
Basi hata appetite tena ya kula ikawa imeishia hapo.
俺の前で親父の話
Sasa nakuonya kuanzia leo, usithubutu tena kutia mguu wako pale hospitali kwenda kumuona yule mzee.
な。
Unajua binti alibaki hata naye mwenyewe pia haelewi. Yaani akawa anajiuliza sasa hicho kilichomkwaza huyu jamani nini? Mtazamaji, nikupe ujumbe kutoka studio, nitarudia hivi mara zote mpaka pale ambapo basi nitahakikisha kwamba wewe mtazamaji wangu, wewe ambaye ni shabiki yangu namba moja, unafuatana na mimi basi katika kila YouTube channel ambayo nitakuwepo. Haya basi, ujumbe kutoka studio mtazamaji, tuna YouTube channel mpya. Basi ukitaka kuenjoy mambo mazuri, filamu mpya, simulizi mpya, basi mtazamaji, tazama kwenye skrini yako hapo.
ちゃんと教えて。
Hapo kama jinsi unavyoweza kuona basi imeandikwa vizuri kabisa YouTube ya Lukindo. Angalia hapo ya Lukindo, nenda kwenye YouTube search tuandika ya Lukindo. Basi utapata channel hiyo, subscribe mtazamaji, halafu hakikisha umesubscribe pamoja na kugonga ile alama ya kengele. Basi ndio hivyo, binti alimsumbua sana, akataka kuelewa nini kinachoendelea. Alipoenda kijana alimtazama mwenyewe.
許さない。
Basi alimjibu akamwambia, yule ni baba yangu, lakini mimi sina mazoea naye kwa sababu yeye ndio aliyemuua mama yangu mimi.
さんが見つかり、
Kwa hiyo basi mtazamaji, hapo kunaonekana pana siri fulani nzito inafukuta ambayo ndio inamsababisha kijana kufanya maamuzi magumu kwamba hataki mahusiano
私か。
でそんな
yoyote na baba yake mzazi.
結婚と
Anasema kwamba baba yake alimuua mama.
たの。
Sasa alimuua namna gani?
いい加
Hapo basi ndio inabidi ufuatilie episode inayofuata ili basi tuweze kupata majibu mimi na wewe.
減です。
彼女から電話がかかって。
Asante sana mtazamaji. Basi sinema inaitwa The Wedding Ring, ama basi unaweza kuita Happy Marriage.
お前は。
Basi tukutane katika episode inayofuata kuweza kuendelea kuipata burudani. Hapa leo ni mpaka we mwenyewe uchoke. Hakikisha tu kwamba basi umeweka bando, hakikisha umecomment kwa sababu nakwenda kuzisoma komenti zako.